Msimu uliopita hawakuwa katika nafasi nzuri.
So actually ni kitu ambacho kila mtu alishangaa.
Ameshindwa kudeliver kile kitu ambacho Pep Guardiola alikuwa anakitaka.
Anachokifanya Pep ni kujaribu kupata wachezaji ambao wanaweza kureplace hawa.
Moja ya misimu ambayo ilikuwa mibaya zaidi tunaweza kusema kwa klabu ya Manchester City basi ni msimu uliopita. Nafasi ya tatu wamemaliza kwenye ligi ya EPL lakini wakiwa na pointi 71 chini ya kocha Pep Guardiola, wengi wanaweza kumuita hivyo. Lakini nini kifanyike kuelekea msimu ujao? Basi Pep Guardiola kuna baadhi ya wachezaji ameendelea kuwataka. Ni mchezaji gani? Salia nasi katika Sport Recap ya FGA TV, na hapa ni upande wa kimataifa zaidi. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Kiepo Benedicto yuko hapa kwa ajili ya kukujuza huyo ni mchezaji gani aliyetakiwa na Pep Guardiola na ataenda kubadilisha nini kwenye kikosi cha Manchester City. Kiepo hii habari ya kocha wa Manchester City kumtaka Rodrygo kinda kabisa wa Madrid kwa ajili ya kwenda kuboresha kikosi chake, kwa sababu tunavyojua msimu uliopita hawakuwa katika nafasi nzuri na watu wengi hawakuzoea kumuona Manchester City anamaliza katika ile nafasi ya tatu. Rodrygo ataenda kubadilisha kipi ndani ya kikosi cha Manchester City kutokana na nafasi ambayo anacheza na kitu ambacho amekionyesha kwenye kikosi chake kilichopita?
Yeah, of course unajua Manchester City, cha kwanza tukianza nyuma kidogo. Wakati msimu unatamatika, Pep Guardiola kocha wa Manchester City aliwaambia viongozi kwamba yeye msimu unaokuja anahitaji wachezaji 25 tu kwenye timu yake. Kwa ukihitaji wachezaji
Katika 25 hapo nikatishe kidogo, waliopo na ambao watasajiliwa.
ambao watasajiliwa pia. Kwa anahitaji wachezaji 25 tu. Hao wachezaji 25 automatic, ukienda kuangalia ni wachezaji ambao ni wachache sana, kwa sababu kuna injury, kuna wakati hata mchezaji atapata kadi. Ndio maana wenzetu wame opt wanafika wachezaji takriban 30, wachezaji 40 kwenye timu moja. Sio kitu cha kushangaza pia. Ukiangalia kama klabu kama Chelsea ina wachezaji wengi tu. Sawa, wengine wametoka mkopo. So actually ni kitu ambacho kila mtu alishangaa. Lakini akasema hawa wachezaji 25 sio wote watakuwa professional football ambao wameanza professional football. Baadhi 18 wawe wanacheza professional football, ila wengine wanaosalia kwa maana 7 watoke kwenye academy. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Yeah, wale 18 wao ambao wamesajiliwa kutoka maeneo mbalimbali na hao ambao wapo, lakini hawa 7 watu watoke katika academy ya Manchester City, kwa sababu yeye anapambana kutengeneza ile project upya, na yeye anafikiria kwa sasa, kwa sababu anapambana kutengeneza project upya, hahitaji wachezaji wengi sana. Na kwa nini amekuwa amegeuka na mhitaji Rodrygo? Kwa sasa Manchester City inaweza kuondokewa na wachezaji kama Savinho, lakini pia Jack Grealish pia anaweza kuondoka. Jack Grealish na Savinho wamekuwa na wachezaji ambao walikuwa na wakati bora katika eneo la pembeni. Lakini Jack Grealish toka ametoka Aston Villa amekuja Manchester City, sio mchezaji ambaye amekuwa na wakati bora sana. Hadi wakati watu wanasema usajili wa Grealish kwenda Manchester City ulikuwa ni utapeli mkubwa ambao ulikuwa umetokea kwenye mpira wa miguu.
Yeah.
Lakini tunafahamu pia Savinho toka ametoka La Liga amekuja pale, still amekuja, ametoka Girona amekuja Manchester City, still bado hajaonyesha kile ambacho yeye mwenyewe Pep pia alitarajia kwamba atakipata katika kutoka kwa Savinho. Kwa naye pia anaweza akaondoka. Kwa haya mazingira yote yanayo wachezaji ambao wanaweza kuondoka, yanamfikirisha kupata nafasi ya mchezaji mwingine ambaye yupo kwenye ubora. Na Rodrygo actually yeye ndio yupo katika peak kwa sasa. Na kwa nini ana push ampate? Kwa sababu ukimwangalia Rodrygo ni kama yuko katika mipango ya mwalimu Xabi Alonso ndani ya Real Madrid. Na mara kadhaa pia viongozi wamediscuss kuhusu kuondoka kwake, lakini mchezaji mwenyewe mara ya kwanza alitaka kuondoka, lakini baadaye akabadilisha mawazo kwamba mimi nitabaki. Sasa ile ni kitu ambacho kilichosalia kwa sasa ni kati ya wasimamizi wa Rodrygo kumshawishi mchezaji aondoke au la, na tayari Real Madrid wamesha set tayari kuna pound milioni 100 ambaye anaweza kulipa akampata Rodrygo. Kwa ndio maana Pep anapush upatikanaji wake, kwa sababu anafahamu kuna maeneo ambayo mchezaji anahitajika, kwa sababu kuna wachezaji muhimu pia wanaondoka. Kwa akiingia Rodrygo ni mchezaji ambaye ana status ya hali ya juu, Anaweza kuingia moja kwa moja na akaofa kitu ndani ya kikosi cha Manchester City.
Kwa nafasi yake ya forward, ina maana washambuliaji wa Manchester City wameshindwa kudeliver kile kitu ambacho Pep Guardiola alikuwa anakitaka, ndio maana anamhitaji Rodrygo au anahitaji testi mpya ndani ya kikosi eneo la ushambuliaji.
Yeah, kama umenifuatilia vizuri nimekwambia namna ambavyo anaboresha kikosi na wachezaji baadhi ambao wanaondoka akiwemo Savinho pamoja na Jack Grealish. Anachokifanya Pep ni kujaribu kupata wachezaji ambao wanaweza kureplace hawa, kwa sababu walifanya usajili dirisha dogo, bwana mdogo Omar Marmoush amekuwa na wakati bora pia toka ameingia, though naye ana struggle, anapambana, lakini pia amekuwa na wachezaji baadhi ambao wamekuwa bado still wanapambana. Ukiangalia Manchester City ni kama imepungua ubora mkubwa sana, utakubaliana na mimi.
Yes.
Na hapa karibuni pia imeondokewa na wachezaji muhimu pia kwenye kikosi kama Kevin De Bruyne ambaye ameondoka na vitu vingine kama hivyo. So hivyo vyote vinachangia kuona kwamba klabu kama klabu imeondokewa na wachezaji muhimu. Kwa anachokifanya ni kuboresha baadhi ya maeneo ambayo yanahitaji wachezaji muhimu pia. Na watu wengi tunaifikiria Manchester City ya msimu unaokuja itakuwa aina gani, kwa sababu nature ya wachezaji wengi hawajatumia nguvu kubwa sana sokoni msimu huu.
Yes.
Wametumia nguvu ndogo sana na hawana hawawezi kushindana kwenye usajili msimu huu, hawajafanya hivyo. Yaani ni kama wameridhika na kila kitu, lakini still ukiangalia ni project ambayo inakuja. Yeah.
Umeongelea Rodrygo kuwa ni mchezaji ambaye ni mzuri, ataenda kuleta testi. Anatoka ligi tofauti, anatoka La Liga, anaenda ligi ya Uingereza. Hapa hakutakuwa na ugumu wote kwake kama mchezaji sasa.
Yeah, unajua Pep amefundisha La Liga kwa mafanikio makubwa akiwa na FC Barcelona.
Yeah.
So actually anaweza kile ambacho alikuwa anakifanya. Pep wakati anaondoka FC Barcelona anaenda Bayern Munich, aliweza kuibadilisha Bayern ikawa tishio pia. Sasa wakati anatoka Bayern, anatoka Ujerumani anakuja Uingereza, ni msimu wa kwanza kabisa walimkosoa sana. Wakasema kwamba analeta mpira wake ule wa La Liga ndani ya Premier League, kitu ambacho kingemkosa. Lakini still ameweza kufight. Alitengeneza timu ambayo ina possess mpira vizuri, na kuna wakati Manchester City kwenye ubora wake ilikuwa inamiliki mpira na kukufunga, inakufunga pia. Yeah. So actually ni kitu ambacho hakiwezi kumtesa Rodrygo.
Yeah.
Na ukiangalia Rodrygo ni aina ya wachezaji ambao wako much talented, na Pep pia amekuwa obsessed sana na wachezaji wa aina hiyo. Yaani anapenda sana wachezaji ambao wako talented. Na ndio maana ye Pep ni mtu wa strategy sana. Ukiangalia wachezaji kwenye yale maeneo muhimu, yeye anahitaji wachezaji basic, lakini pia wachezaji ambao wako talented. Kwa sababu wachezaji basic watakupa tu kutokana na maelekezo ambayo unatoa. Lakini hawa talented wanaweza kufanya zaidi ya maelekezo ambayo unaweza kuyatoa. So hawezi kuteseka sana kwa sababu anakutana na mwalimu ambaye ana uzoefu na namna ambavyo amecheza La Liga, amefundisha La Liga pia, kwa anakutana na mwalimu ambaye ana uzoefu na aina ya mchezaji ambaye anakuja. Yeah.
Sawa, Kiepo ameelezea kwa uzuri zaidi Pep Guardiola ni kwa namna gani anamtaka Rodrygo, lakini faida ambazo Rodrygo atazipata kwenda kucheza ligi ya Uingereza. Tunafika tamati ya kipindi cha Sport Recap na hapa ilikuwa ni upande wa kimataifa zaidi. Mimi ni Neema Kaigwa, lakini Kiepo Benedicto alikuwa hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi kiundani zaidi.